Moja kwa moja kwenye mada. Uhifadhi wa kupora ardhi mali za wananchi ni chuki za CCM. Ada Maria, huu mjadala nadhani umeuleta katika wakati mwafaka kabisa, na nimejaribu kusikiliza baadhi ya wachangiaji waliopita, lakini pia nimesikiliza kwa kina ripoti ambazo alikuwa anawasilisha kaka Msabaha. Inaonekana like ni vile tu sijui ni watu hawataki kufungua macho waone, lakini tupo katikati ya kitu kibaya sana na kigumu, na ukimya utaendelea kutuingiza sehemu mbaya na ngumu zaidi, yani ukimya, kwa sababu as Tanzanians tunakuwa tuna hope kwamba things will get better, lakini it won't. Haitakuwa better kwa sababu unajaribu kuangalia hizi sequence of event jinsi zinavyoenda. Kodi zilianza kidogo kidogo, zikaanza kupanda kidogo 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 kidogo, zikawa zinakuja, tukawa tunapiga kelele kidogo kidogo, alafu tukishanyamaza utasikia nyingine tena, tuchangie tena 150 sijui kwenye kitu fulani, itaingia nyingine, mpaka utakuta watu wamekuwa watumwa kabisa. Sasa hicho kitu kimehama, kimeenda kwenye resources, ambapo sasa kwenye resources ndo pabaya kabisa, kwa sababu ukishanyang'anywa resource ina maana completely umefungwa mikono na miguu, umekuwa mtumwa. Ina maana huwezi kufurukuta, una ardhi ya kulima, una kitu chochote cha kufanya. Sasa mimi nafikiri watu wangefika mahali wa realize kwamba haitaenda kuwa bora, hamna siku itaenda kuwa bora kwa kunyamaza kwetu. Lakini kwa kunyanyuka tutaweza kupush baadhi ya vitu tuvizuie mapema. Wenzetu wa magharibi, Damaria, wana changamoto moja. Mimi najaribu kufuatilia kuangalia kwamba na wenzetu wa magharibi ni nini ambacho wanalilia haswa. Wenzetu wa magharibi, mataifa makubwa, watu wa mjini, msifikiri kwamba wana furaha sana au wana raha sana, hapana. Wamekuja kufika kwenye realization kwamba walinyang'anywa yale mamlaka ya kumiliki ardhi. Sasa hivi wanalalamika, wanashindwa hata kulima mboga mboga zao au kufuga kuku wao. Wamelazimishwa maisha ya kula vyakula vyote vya kununua vya supermarket, of which wameanza kulalama pia, vinawaletea matatizo. Sasa mimi nikijaribu kuangalia kwa mazingira yetu ya Tanzania, naanza kuogopa kwamba kuna baadhi ya familia ambazo zimeibuka zinataka ziteke mamlaka yote ya kumiliki ardhi. Na Damaria, juzi wiki iliyopita nimerudi jana Arusha mjini, nilikuwa Ngorongoro. Na nilivyoenda kule Ngorongoro nilishuka hadi kule chini kabisa, na nilimuomba, hatukuwa kwenye hiyo ratiba, lakini nilimuomba yule ambao guide wetu alikuwa anatupeleka, nikamwambia hivi atupitishe kwenye yale maboma ya Wamasai. Na mimi lengo langu ilikuwa tu niende jaribu kuona, kushare nao baadhi ya mambo mawili matatu ya ni nini ambacho how they feel na wale waliopo wana hope gani, wana matumaini gani. Sasa tumefika kwenye maboma, sitayataja, lakini nilikutana na watu wazuri sana wa Masai, na mara ya kwanza walitukataa, tunauliza uliza maswali, lakini alitokeza baba mmoja, nadhani ni mkuu wa boma, alijitambulisha kama mwenyekiti wa boma. Huyo mzee akasema hivi, hawa watu wanaokuja sasa hivi hamna mtu anawaogopa, waacheni waje hata kama wametumwa, ili warudishe ujumbe kwa hao waliowatuma kwamba sisi tuna maoni gani. Sasa hivi hatuogopi tena, aje CCM aje nani, tutaongea, kwa sababu tusipoongea watu hapa wameuawa, watoto wetu wameondolewa, mifugo yetu imeuawa, watu wameondoka, alafu tunasema tunaogopa kuzungumza. Wakatupokea sasa, wakatu invite in. Dada Maria, wale watu wana courage ya ajabu na wanaelewa kwamba wao ndo last hope ya generation ambayo bado imetunza ule uasili wa Kitanzania, na wanaelewa. Waliniambia maneno, naomba tu nianukuu. Waliniambia hivi, sisi Wamasai jamii yetu hamna hata saa moja tulisumbuana, hamna hata saa moja tulisumbuana na serikali kwamba tuna demand ambazo tunazitaka, sijui maji. Naomba hapa niweke vizuri na naomba nieleweke ili nitafsirike tu vizuri kwa dini mimi nilivyowaelewa. Sisi hatujawahi kuwa na demand hata mara moja. Aliniambia kabla ya uhuru, kabla ya uhuru ile wakati wa kabla ya uhuru na kipindi kile cha ukoloni na sasa hivi, anasema sisi hatujawahi kuwa na demand hata moja kwa serikali, kwa sababu kuna mfumo wetu wa maisha ambao tulikuwa tumeuchagua. Sisi mfumo wetu wa maisha ambao tulikuwa tumeuchagua una vipaumbele vitatu. Akasema hivi, ni family zao, Jinsi wanavyoziconserve ardhi pamoja na mifugo, ndio utamaduni waliochagua tangu kale. Hapo anaongelea na mpaka sasa ananiambia hicho kitu hakijabadilika. Anasema sisi hatujawahi kuidisturb serikali kuhusiana na jambo lolote, lakini walianza wao kutudisturb polepole, taratibu walianza, oh, hawa watu tuwatengee maeneo, tukatengwa, tukaenda tukakubali. Wakaja tena polepole, hawa watu waanze kupunguza mifugo. Wakaenda tena polepole, hawa watu wameanza kuingia kwenye maeneo, wanazidi polepole pole. Sasa tumefika mahali tumegundua kwamba tunatakiwa tutoweke. Wanasema tumefika mahali tumegundua tunatakiwa tutoweke, kwa sababu inaonekana hii mifumo sio hii mifumo ambayo sisi tunaiamini na ambayo hatujawahi kusumbuana na serikali, sijui mambo ya ajira, sijui mambo ya nini. Wanasema hivyo, hawajawahi kusumbuana nayo, maana wao walikuwa they can handle their stuffs. Mambo ya madawa they can handle their stuffs. Mambo ya elimu probably sisi tunaweza tukasema sisi modern days kwamba basi elimu ile ilipitwa na wakati, itakuwa ndio kwenye elimu hii nyingine. Lakini pia hata kwenye elimu wamesema hivi, hawajawahi kutaka huo msaada kwa sababu walikuwa na elimu yao ambao wanaiamini, whether sisi tutaiona ni njema au si njema, but they survived healthy. Huyo baba anaeleza, anaongea kwa uchungu, anasema leo watu wamewasaliti, amewataja watu kwa majina. Anasema waandishi wa habari wakina Maulidi Kitenge tuliwapokea, tuliwavisha hadi nguo, tukijua ni walivaa zile nguo za Kimasai, tukajua ni wenzetu wamekuja kuwatetea, lakini baadaye wakawasaliti. Wanawajua kwa majina na wanawataja kwa majina kwamba watu wametusaliti. Lakini pia Damaria, kuna watu ambao wametajwa kwamba hao watu they will never forget them, na wamesema sasa hivi ni sehemu ya jamii yao, kwa sababu wana defend ile dignity. Wanasema watu wanaangalia tu kwamba sisi sijui mifugo sijui nini, lakini wao wana dignity ambayo sema watu wanaidefend. Sema Tundu Lissu ana defend dignity, dada Maria wanakujua na wanakusikiliza na wanakufuatilia, yaani wanakusikiliza na wanakufuatilia na wanakujua vizuri. Bahati nzuri wanaendelea pale na mjadala, wakasema kwamba sasa hivi hawana kitu chochote ambacho wanakiogopa. Yaani hamna tena kitu ambacho wanakiogopa. Kama ni kuogopa wameogopa, lakini wamesha come to the conclusion kwamba wanatakiwa watoweshwe, yani wasiwepo. Ndio maana wanasema tusipopambana sasa hivi itakuwa mbaya. Na akaniambia hivi, hata nyie huko si mnatuona kama ni washamba, tuna maisha ambayo ni ajabu, lakini hata nyie huko mjini wakimalizana na sisi huko, sasa watakuja huko mjini, ardhi imeshaisha sasa maporini, watakuja mjini, watachukua ardhi zote, kwa sababu wakishachukua hivyo mtakuwa mmefungwa mikono na miguu, hamwezi tena kufurukuta, hauna hata sehemu ya kulima. Sistimu nzima itakuwa inakuendesha inavyotaka, kwa sababu hauna mahali pa kujishikiza. Kwa dada Maria, hayo ni maoni ambayo niliyasikia kwa Wamasai wenyewe, na ndio kitu ambacho wanakiamini na ndio kitu ambacho wanakizungumza. Niambie sasa, niambie kama hizo sio chuki, sio chuki tena za wazi ambazo zimefika mahali inatakiwa zisemwe hadharani na kila mtu anyanyuke aongee. Kwa kweli hatutabaki salama Damaria. Mimi naweza nikasema tu hapa Rombo tuko salama leo, mamangu hajasumbuliwa, watu hawajasumbuliwa. Sasa sina uhakika kwa sababu nasikia sikia tena hapo Kia pameshaenda. Sina uhakika. Nasikia hapo huyu Masai anasema sijui huko Msomera tayari watu wanachomewa nyumba. Watakuja Rombo. Haya, wamaliza Rombo, Kibosho. Sasa unakaa huko Njombe, unaona uko salama. Watamaliza, kumbuka hicho kitu, watamaliza sasa hayo maeneo yataisha, watakuja kwako jamani. Sasa as for now, hata haya mambo ya uchama, inatakiwa sasa tufike mahali tushikane kama taifa. Kwa sababu gani Damaria? Nimekuja kugundua si tunaiangalia tu chama eti CCM ndio imevaa nguo ya kijani, lakini sio ukijiuliza mtu kama Maulidi Kitenge unamtenganishaje na CCM? Yaani unamtenganishaje? Kwamba unatumia mechanism gani? Kwa sababu leo tu amevaa suti, unamtenganishaje? Nataka watu waanze kuangalia ukubwa wa tatizo. Tatizo hili sio dogo, ni likubwa. Ni likubwa zaidi ya watu ambao wanaweza kufikiria. Hawa watu wamejiorganize, wanatumia watu ambao wana ushawishi, watu ambao wana influence, wanaenda wanawasupport kwenye mambo ambayo yanatuumiza. Hawa watu wanapewa tu hela kidogo. Ndio maana unakuta msanii hana knowledge yoyote kuhusiana na mambo ya mikataba, amepanda ndege ameenda Korea. Sasa wewe ni mfuasi wake, ukimuona unachekelea chekelea tu kama mjinga, unashindwa kuelewa kwamba attention yako ndio inatafutwa pale. Mikataba inaenda kuingia ya ovyo, bahari inauzwa, madini yanauzwa.
Jamani Watanzania tuamke. Mimi sijui nitumie lugha gani, lakini watu waelewe kuna mahali pabaya mno tunapelekwa tusiposhtuka sasa hivi kwenye huo usingizi tuliolala. Mimi nawaambia tutakuja kuwa watumwa. Tumenyamaza tu hivi, tumefungwa minyororo, tukafikiri kwamba tunatembea huru, kumbe tumefungwa resources zote, maarifa yetu, akili zetu, kila kitu tumefungwa. Tunafuatisha hawa watu ambao tunaona kwamba tunawaamini eti kwa sababu hajavaa nguo ya kijani, lakini matendo yake yote ni ya kijani. Huu upumbavu wa Tanzania tutakuwa tuuache, tuamke. Asante Dada Maria.